Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa. Majina yangu mimi Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi, na leo niko nchini Rwanda kwa mtaalamu huyu na mtata huyu Paul Kagame. Paul Kagame ambaye ni rais tena ameingia madarakani kwa awamu nyingine akiwa ameshinda uchaguzi dhidi ya wapinzani wake wawili kwa asilimia 99 pointi kadhaa hapo. Lakini hiyo sio nayotaka kuiongelea. Nayotaka kuiongelea ni kuwa habari iliyoko ni kwamba serikali yake ya Paul Kagame, yani serikali ya Rwanda, imefunga makanisa pamoja na misikiti jumla 5,600. Makanisa pamoja na misikiti jumla 5,600 kuwa wameshindwa ku comply na sheria ya kiafya na mambo kama haya, na pia na sheria zingine zinazohusiana, sheria za nchi zinazohusiana na dini. Kwa hiyo kuwa haya makanisa yamefungwa pamoja na misikiti kwa sababu ya mambo ya kiafya, lakini pia yakiwemo kuwa pia sound proofing, kwa maana kuwa haitakiwi, kwa sababu mnajua tena mambo ya noise, mambo ya kelele, ndicho walichokiongea. Lakini bado tunarudi pale pale nyuma kule ambako serikali ya Rwanda siku za nyuma ilikuwa kama miaka 5 nyuma iliyopita, ilikuwa kama inajaribu kutunga sheria kuwa maeneo, yani nchi inatakiwa iwe na viwanda vingi kuliko kuwa na maeneo mengi ya kuabudia. Nataka unielewe vizuri. Serikali ya Rwanda ilikuwa inajaribu kuweka sheria, ambacho ndicho kitu watu wamekisema na wachambuzi wa mambo wanasema kuwa naona ile sasa ndio sheria kama inataka sasa ndio imeshaanza kufanya kazi hiyo sheria kwa kama ndio imeshaanza kufanya kazi, kwa sababu ni kauli ambazo Paul Kagame aliwahi kuongea kuwa ni Afrika pekee ambako watu wanabomoa kiwanda, pale palipokuwa na kiwanda wanajenga kanisa, alafu wanawaita watu wawaombee pale kanisani ili watu hawa waombewe maombi ili waende wakapate kazi. Sasa unakaa unajiuliza hizi kazi wanaenda kuzipata wapi wakati hapo ambapo ndipo mmeitwa muombewe ndio lilikuwepo, kulikuwa na kiwanda. Sasa kiwanda kimebomolewa, limekuwepo kanisa. Kwa hiyo hizi ni kauli ambazo ni kutoka kwa mtaalamu huyu na jasusi huyu Paul Kagame wa Rwanda. Kwa hiyo hasa ndio taarifa iliyoko. Kwa hiyo zaidi sasa ukiweka jumla pamoja makanisa pamoja na misikiti vilivyofungwa au iliyofungwa Rwanda katika nchi ya Rwanda ni 5,600 jumla yake. Sasa wewe kama mwanaukuu Mwafrika, ili unalionaje onaje? Ili unaweza kulizungumzia ni namna gani unaweza kulizungumzia? Okay, mimi sitaki kuingilia sana kwenye masuala ya imani, lakini ukija kwenye upande mwingine unakuja kugundua kuwa wakoloni, unajua walipokuja Afrika walitumia dini kama ni kigezo mojawapo au kurahisisha mchakato wao wa kulitawala bara la Afrika. Dini ilitumika kama mchakato wa kurahisisha kulitawala, mchakato wa kurahisisha ukoloni katika kulitawala bara la Afrika. Kwa hiyo haya sasa yanayotokea Rwanda ni mambo ambayo unaona Paul Kagame kwa upande mwingine, siongelei upande huu wa dini, nimesema huko siko sana, na tunawaombea hawa waliofungiwa makanisa pamoja na misikiti, Mungu awasaidie. Lakini niko upande huu mwingine. Upande huu mwingine ni kuwa ukweli ni kwamba Biblia ni nzuri. Ukweli ni kwamba msahafu ni mzuri. Ni vitabu hivi vinavyotuongoza katika kanuni za kumjua Mungu, lakini kimsingi ni kuwa wakoloni walivitumia hivi vitabu katika kurahisisha mchakato wa kulitawala bara la Afrika, mchakato wao wa kikoloni. Kwa sababu ukiangalia Biblia mathalan, imejaa kanuni nyingi ndani ya Biblia, kanuni za mafanikio. Mtu anatakiwa afanikiwe awe namna gani? Ndani ya Biblia kumejaa kanuni za mafanikio. Lakini wao walipoichukua Biblia na walipokuja nayo huku, as if huku tulikuwa ni wapagani kabisa, hatumjui Mungu, lakini wao walipoingilia, kwa sababu Kwenye ile channel nyingine ile imeandikwa Mwalimu Isaya Benson, kule nafundisha sana maneno ya Mungu, na kule ndo unaweza ukaona ni namna gani walivyotumia. Lakini kule nimeanza kufundisha somo ambalo linasema kuwa Ukristo, wakoloni hawakuleta Ukristo ama wazungu hawakuleta Ukristo. Huku Afrika Ukristo ulikuwepo tangu miaka mingi tu, na Waafrika wengi waliitunza Sabato tangu miaka mingi tu. Kwa Ukristo ulikuwepo, lakini wakoloni walipojidai kuwa wao ndo wameuleta Ukristo, ndio umasikini wa Afrika ulianzia pale. Ndio Afrika ilishuka chini kabisa. Ndio Afrika kuanzia pale mauaji yakaanza, magonjwa yakaletwa Afrika. Tukawa hatuelewani tena wa Afrika kwa Waafrika, tukawa mambo hayaendi huko Afrika baada ya wazungu kuwa wameingilia kati. Kwa hiyo sasa haya ndio mambo ambayo yanampelekea Paul Kagame kujaribu sasa kufanya hiki anachokifanya. Kwa watu wa sisi ambao ni watu wa dini, hasa dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu, tutamtazama Paul Kagame kama ni mpinzani wa masuala ya imani. Lakini upande mwingine ukienda, Paul Kagame yuko sawa kwa sababu ya dini, maana anajua ni namna gani ambavyo dini zilitumika katika kuifanya Afrika iendelee kuwa masikini. Ninakumbuka na kumbukumbu zangu kama ziko vizuri sana au haziko vizuri sana, wakati fulani vijana kule Rwanda, wakati Kagame alikuwa anaongea na vijana kule Rwanda, anasema kuna baadhi ya madhehebu watu wanakaa milimani siku nyingi tu kwenda kuomba huko, na wakiomba wanaenda kuomba, ilikuwa ni kitu gani bwana? Kuomba kumuomba Mama Maria, sijui vitu gani, yani kuwa vina relate na umasikini. Ndio maana Paul Kagame akawaambia akasema, nikiwaona tena nitawachukua niwaweke gerezani, kwa sababu mnaendaje kwenda kuomba umasikini? Mna entertain umasikini. Yaani vijana ambao mnatakiwa mfanye kazi, ninyi mna entertain umasikini. Kwa hiyo ni maombi ya namna hiyo ambayo Paul Kagame aliyapiga marufuku kwa sababu anaelewa. Ndugu zangu, ni ukweli ni huo, ni kwamba wakoloni walipokuja Afrika, mwanzo kabisa watu wanajua historia, wajua kuwa walikuja kwanza hawa explorers, walikuja hawa watafiti, wakaja wakatafiti, wakapeleka habari Ulaya kuwa bara la Afrika lina utajiri huu na watu wake wako hivi na hivi na hivi. Haya, baada ya utafiti wakaletwa wafanyabiashara, traders. Walipokuja wafanyabiashara walikutana na upinzani mkali katika bara la Afrika. Ndipo hapa sasa wakaamua walete kundi la tatu, kundi la wamishonari, kwa sababu walijua, they knew very well kuwa Waafrika wanampenda Mungu. Kwa hiyo wacha sasa tuwapelekee wamishonari wakawafundishe mambo ya Mungu. Ndio wakawaleta wanani? Wamishonari huku. Walipofika huku wamishonari, ndipo ambapo Afrika tukaanza kuingia kwenye umasikini. Ni ukweli tunaweza tukawa hatujakubaliana na ile alilofanya Mheshimiwa Paul Kagame, rais wa Rwanda, kufunga makanisa lakini na kufunga na misikiti pia. Kweli ni swala ambalo kwa imani, sisi wana imani, halikubaliki. Lakini huyu anajua mambo, anajua baadhi ya vitu, kwa sababu tunarudi tu kule kule ile colonial mind, kwa sababu ya dini zilipoingia Afrika ndipo hapo, kwa sababu ninachokuambia hiki uwe na uhakika nacho. Nikukumbushe historia moja, nikurudishe nyuma kidogo katika historia. Mwaka 1883, hii ilikuwa ni kabla ya Berlin Conference ile ya 1884 85. Kulikuwa na wamishonari hapa Kongo hapa, wa Protestant hawa, wamishonari wa Protestant ambao walikuwa wametumwa na Ubelgiji. Wakati ule Ubelgiji alikuwa ni King Leopold wa pili, na wakati wametumwa huku katika taifa la Kongo, bwana mmoja anaitwa Moikani Baikoko ambaye alikuwa anafanya kazi mission kwenye hii mission ya wa Protestant. Missionary mmoja akawa amesahau Biblia, na ndani ya ile Biblia sasa akachukua huyu Moikani kuipeleka kwa yule missionary kumpelekea. Alipoifungua ndani akakutana na barua iliyoandikwa na King Leopold wa pili wa Ubelgiji, amewaandikia wamishonari wa Kiprotestanti huku akiwaambia kuwa Tunajua Waafrika wanampenda Mungu, ndio maana wanajua kuua ni dhambi, kulala na mke wa mtu ni dhambi, wanajua kabisa, yani mambo mengi akaorodhesha. Akasema lakini wafundisheni kupitia Biblia yale maandiko mawili. Andiko moja liko kwenye Mathayo, lile Yesu anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wa kwao. Na andiko lingine lile Yesu alisema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wafundisheni wa Afrika haya mambo. Wao yani wafundisheni asubuhi, mchana na jioni. Angalia ratiba nyingi za makanisa zilivyo. Wafundisheni asubuhi, mchana na jioni. Kila siku muhakikishe mnawafundisha mpaka liwaingie katika akili zao. Waache kuangalia mali walionayo, waanze kuangalia mbinguni, waweke tumaini lao mawinguni, alafu ninyi mchukue mali kwa maslahi ya Uturuki, amini Ubelgiji, ili sisi tuje tuijenge Ubelgiji yetu wakati wao wako bize kutaka kuijenga mbingu au kutaka kujenga mawinguni. Na lile ukweli liliweza kufanikiwa. Huyu bwana alipoiona ile barua alisikitika sana. Na ukweli 1984 85 wakati wamekaa hiyo Berlin Conference, ndio King Leopold wa pili sasa, wakati wanagawana hii Afrika, yeye akapewa koloni la Kongo kuanzia mwaka 1885 mpaka 1907. King Leopold wa pili alidanganya serikali ya Ubelgiji kuwa analeta dini ya Kikristo Kongo, kama as if kama Kongo walikuwa hawamjui Mungu. Akasema analeta dini ya Kikristo Kongo, aliishia kuua Wakongomani milioni 18. Huyu ni King Leopold wa pili, lakini alitumia dini, ukumbuke ni dini ilitumika. Kwa dini ikitumika vibaya inakuwa ni matatizo. Dini ikitumika vibaya inakuwa ni shida. Biblia ikitumika vibaya ndio inayosababisha umasikini, ili hali ndani ya Biblia kumejaa kanuni za mafanikio. Ndani ya Biblia mle unamwona mle mmejaa kanuni za mafanikio. Lakini sasa Biblia ikitumika vibaya ndio inayosababisha watu waendelee kuwa masikini. Hakuna haja ya kuwa na Biblia kama Biblia itatufanya tuwe masikini. Tuache kuangalia rasilimali, tuache kulinda rasilimali Mungu alizotupa Afrika ziwe zinaenda nje huko. Ndio maana unaona sasa mtu kama Paul Kagame anachukua hatua za namna hii kuweza kufunga makanisa, maana amefunga makanisa na misikiti zaidi 5,600, idadi yake inafika 5,600. Huyu ni Paul Kagame. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wanaimani wenzangu, tuendelee kuwaombea wale ambao makanisa yao yamefungwa, lakini sijajua kwa sababu kulikuwa na mambo ambayo hayaendi sawa, ndio maana mzee Paul Kagame akaamua kufungia haya makanisa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ilivyo. Sijui maoni yako wewe ni yapi, maoni yako wewe sijui ni nini, lakini watu wengi ninajua wataanza kumlaumu Paul Kagame, ila kuna vitu tu ambavyo waga haviendagi sawa, ndugu zangu. Yaani kuwa wewe ni mwanaimani, yani kuwa ni Muislamu ama kuwa ni Mkristo, haikufanyi wewe uwe basi hata kazi hutaki kufanya. Watu wengi wako namna hiyo, hata makanisa mengi hata huku kwetu Tanzania, nyinyi wenyewe mnaonaga, yani watu hawataki kufanya kazi. Ndio maana unaona serikali hata ya Tanzania inahimiza sana watu wafanye kazi. Kuna watu wengine hata unakuta yani asubuhi yuko kwenye maombi, mchana yuko kwenye maombi, jioni yuko kwenye maombi, tena kesho yuko kanisani, kesho kutwa amepanda mlimani kwenda kuomba, sijui hivi. Sasa huyu mtu atafanya kazi saa ngapi huyu mtu? Na wanaambiwa kuwa Yesu amekaribia kurudi, kwa kesheni mkiomba. Hawafanyi kazi. Lakini Biblia yenyewe sasa asiyefanya kazi kula na asili. Kwa hiyo huyu ni mzee Paul Kagame amefanya hivyo. Nawashukuru sana wanaukuu wa Mwafrika. Asanteni sana.